Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike alafu comment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele ili kusudi ninapoposti video unakuwa wa kwanza. Leo naelekeza siri ya mchele. Yeah! Je, ulikuwa unajua mchele una kazi mbalimbali ukiachia mbali kazi ya kutumia kama chakula? Baadhi ya tamaduni mbalimbali kama vile wa Japani, wa Korea, wa China, pia watu wengi ambao wanatokea bara la Asia wanatumia mchele kutoka katika vitu mbalimbali. Mfano mchele katika mahusiano, mchele katika kufanya uwe na mnato, pia uwe mtamu. Pia mchele unatumika katika kufanya nywele ikue, wale wenye nywele ambazo zina katika katika, zina mba, wale ambao nywele zao hazirefuki, wanasuka muda mrefu na nywele hairefuki. Pia inasaidia kujaza nywele zako. Pia mchele unatumika kama tiba pia ya ngozi yako, kama jinsi ambavyo nitakuelekeza hapa. Pia mchele unatumika pia kama vile kukata harufu. Kuna watu wana harufu mbaya katika kei zao, sio tu katika kei, hata pia katika makwapa yao. Hiyo ni siri ambayo mimi na wewe tulikuwa hatuijui, ila leo nimeamua niwaletee hapa siri hiyo ya mchele kwa ajili ya kuweza kujifunza namna gani ambavyo utaweza kutumia mchele katika vipengele hivyo nilivyokutajia sasa hivi. Na kama wewe mgeni ndo kwanza unaangalia video yangu hii, please naomba usubscribe hapo katika alama ya kengele na ushike alama nyekundu kila nitakapoposti uwe wa kwanza, na pia share video hii kwa watu mbalimbali ili waje kujua siri ya wenzetu kuwa na maendeleo. Karibu sana. Kwanza kabisa leo hii nitaelekeza na namna gani ambavyo unatumia mchele katika ngozi yako. Yeah! Namba 1, mchele katika ngozi. Nitatumia hivi. Mchele huu unasaidia sana kutoa chunusi, wale ambao wana weusi kuzunguka macho yao, wale ambao wana ngozi ambazo zimekufa, wale ambao wana ngozi ambazo haziridhishi. Chukua bakuli lako kama jinsi unavyoona hapo, weka mchele wako katika bakuli yako kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu. Baada ya hapo, chukua maji yako masafi kabisa na salama, weka katika mchele wako huo kama jinsi unavyoona hapo katika video. Baada ya kuweka maji yako katika mchele wako, hakikisha unauosha vizuri. Hakikisha unatoka uchafu wote na vumbi lote na bakteria wote ambao wako katika mchele wako huo. Baada ya hapo, mwaga maji yako hayo ambayo umeosha mara kwanza mchele wako. Baada ya kuosha mchele wako utakuwa kama hivyo ambavyo unavyouona, utakuwa safi. Huo ndio mchele wangu ambao nimeupata baada ya kuosha. Na baada ya kuosha mchele wako na kuwa kama hivyo unavyoona hapo katika video yangu sasa hivi. Kinachofuatia sasa, unatakiwa uweke maji tena. Weka maji vikombe 2 mpaka vikombe 3 katika mchele wako. Uoshe tena vizuri kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu namna ambavyo ninavyoosha. Acha mchele wako huo, funika kwa muda wa dakika 10. Na baada ya dakika 10 funua mchele wako huo. Maji yako hayo yatakuwa yamebadilika rangi kabisa kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Tumia kikopo cha spray kama jinsi unavyoona hapo. Weka maji yako katika kikopo chako hicho. Hakikisha unaweka maji yako ya kutosha kabisa katika kikopo chako hicho. Na hayo ndiyo maji yangu ambayo nimeweka katika kikopo changu. Tumia maji hayo kuspray katika ngozi yako, yani unatumia kwa ajili ya kufanya kama hivyo unavyofanya katika ngozi yako. Na unatumia pindi ambako utakapokuwa unaenda kulala, ndio utakapospray ngozi yako hiyo. Kwanza kabisa itafanya ngozi yako iwe nzuri, pia itasaidia sana wale ambao wana ngozi ya kuchoka. Utapata baby face. Kama una weusi itaondoa kabisa, kama una machunusi yataondoka kabisa kama utatumia mchanganyiko huu. Tafadhali hifadhi maji yako hayo katika friji, na kama hauna friji, tafadhali hifadhi maji yako hayo katika sehemu yoyote yenye ubaridi.
Tumia maji yako hayo kwa siku mara moja tu peke yake. Aidha unaweza ukatumia asubuhi au ukatumia usiku pindi ambako unaenda kulala. Namba 2. Tunatumia mchele katika mahusiano. Unajua tunatumia vipi katika mahusiano? Baadhi ya tamaduni nyingi kabisa wanatumia mchele kwa ajili kama dawa katika mahusiano mbalimbali. Mchele huu huu unasaidia sana kwa wewe ambaye unataka kumuita mpenzi wako ambaye amekuacha kurudi. Mchele huu huu unasaidia ambako kama mpenzi wako kununia pia afurahi. Mchele huu huu unasaidia sana kwa wale ambao wana mapenzi ya kusuasua pia yakarudi. Mchele huu huu unasaidia katika mahusiano mengi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua mchele kiasi kabisa. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo mimi nitakavyofanya. Unaweza ukahesabu, unaweza ukachukua kama mkono kama hivi ninavyochukua mimi, au tukahesabu kiasi kidogo kabisa kama jinsi unavyoona hapo ninavyochukua mchele wangu. 1, 2, 3, 4, 5. Huo ndio mchele wangu ambao nimeuchukua baada ya kuhesabu. Unachotakiwa kufanya kama unamuita mpenzi wako, nenda katika jiko lako la mkaa, chukua huo mchele wako, sema basi na kuita fulani huje kwangu mimi. Rusha huo mchele wako katika moto wako kama jinsi ambavyo ninavyofanya mimi sasa hivi. Ndio hivyo utakavyotumia mchele wako katika mahusiano na katika upande yoyote ambao unaotaka. Namba 3. Namba 3, tunatumia mchele katika kurefusha nywele zako. Unarefushaje nywele kutumia mchele huu? Kwanza kabisa utachukua mchele wako huo ambao unauona hapo katika video yangu. Unasaidia kukuza nywele, kurefusha kwa haraka, unasaidia kufanya nywele zako zisiwe zinakatika, pia unasaidia kufanya nywele yako iweze kujaa vizuri kabisa kama Wajapani na Wakorea jinsi wanavyofanya. Weka mchele wako katika bakuli safi na salama. Weka maji katika bakuli lako. Hakikisha unaweka maji ya kutosha kabisa katika hilo bakuli lako. Nadhani utakuwa umeniona jinsi ambavyo ninavyofanya hapo katika video yangu, jinsi ambavyo nimeweka. Baada ya kuweka kama hivyo ambavyo unaona hapo katika video yangu, tuchukua sahani na ufunike kwa siku nzima. Yaani inamaanisha ilale ikiwa imefunikwa hivyo hivyo mpaka kesho yake. Yaani unaifunika, asubuhi yake ndio utafunua. Baada ya kufunua, mchele wako utakuwa kama hivi. Unavyoona mchele wangu jinsi ulivyokuwa, utakuwa umelainika kabisa. Pia maji yako ukiyashika yataanza kubadilika rangi na kuwa maji kama vile ya mekewa powder, kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu ninavyokuonyesha. Hivyo basi unatumia maji haya ambayo unaona hapo kuosha katika nywele zako. Baadhi ya Wajapani wanatumia asili hii kwa ajili ya kurefusha nywele zao. Wanaosha nywele zao kwa kutumia maji haya. Unajimwagia kuanzia katika ngozi ya nywele yako mpaka mwisho. Unaacha maji yako hayo katika kichwa chako kwa muda wa dakika 20 mpaka dakika 30. Na baada ya hapo osha nywele zako hizo kwa kutumia maji safi kabisa na salama kabisa. Hivyo basi itakusaidia sana kufanya nywele yako ikue, itasaidia sana kufanya nywele yako ijae, itakusaidia sana kufanya nywele yako isikatike na kuondoa mba zote ambazo ziko katika nywele zako. Namba 4. Yeah! Chukua mchele wako kama jinsi unavyoona hapo. Namba 4 ni katika kutoa harufu mbaya, kupata mnato, kupata joto zuri, kupata pia utamu na uroda kama wote. Chukua bakuli yako, nadhani hapo utakuwa unaiona jinsi ambavyo naweka mchele wangu katika bakuli yangu. Baada ya kuweka mchele katika bakuli yangu, kinachofuatia sasa, weka maji katika mchele wako huo. Baada ya kuweka maji katika mchele wako huo, hakikisha unauosha vizuri kabisa mchele wako huo kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, na hakikisha ile rangi inabadilika. Funika vizuri mchele wako huo kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 20.
Tumia maji yako hayo kunawa katika sehemu yako yoyote. Kama una harufu katika makwapa, nawa katika makwapa yako. Kama una harufu mbaya ile ya kiswaswadu au una harufu ya kitunguu swaumu katika kei yako, pia unaweza ukatumia maji kiasi kabisa, utanawa vizuri katika kei yako na kutumia maji ya kawaida kabisa kwa ajili ya kusuzia kei yako iwe safi kabisa na salama. Utapata harufu nzuri, pia utakuwa mtamu, utapata joto zuri, pia itasababisha mpenzi wako aweze kuenjoy na kuburudika na utamu wa kwako. Tafadhali jaribu dawa hii ya siri ya mchele kwa tamaduni tofauti tofauti, jinsi ambavyo wanavyotumia. Mimi na wewe tulikuwa hatujui, leo hii tumejua. Share video hii kwa watu mbalimbali, usisahau ku give me thumbs up, usisahau ku comment, usisahau pia kusubscribe na kushika alama ya kengele. Pia usisahau Cute Flora ana group na anafundisha private kwa bei nafuu zaidi. Namba yangu ya WhatsApp ni 0764 112318. Napatikana tu WhatsApp peke yake. Tunaona video inakuja. Bye bye.